Yuboxtv.
Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Kagera linamshikilia mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Clemens Mdende mwenye umri wa miaka 51. Huyu ni Muha, ni mkulima na ni mkazi wa kijiji cha Mugajwale ya tarafa ya Rubale ambacho kipo katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba katika mkoa huu wa Kagera, kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mke wake aitwaye Odiria Lucas Kilinga mwenye umri wa miaka 47. Huyu ni Muha, mkulima na ni mkazi wa kitongoji hicho cha Kanyabugulo kilichopo hiyo tarafa ya Rubale katika halmashauri ya Bukoba. Ya taarifa ya tukio hili ni kwamba inadaiwa kwamba mnamo tarehe 11 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2021 majira ya saa 8 na dakika 45 za mchana, marehemu akiwa yuko nyumbani kwake anaendelea na shughuli zake, ya ghafla aliweza kuuawa kwa kukatakatwa na mapanga na mume wake maeneo ya shingoni kwa upande wa nyuma na kupelekea kifo chake papo hapo. Na chanzo cha tukio hilo ni kwamba marehemu alikuwa akimtuhumu mke wake kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamume mwingine ambaye ni mkazi wa kijiji hicho. Na kufuatia hisia hizo au tuhuma hizo ndizo ambazo ziliweza kuamsha hisia ya huyo mwanamume na kufikia maamuzi hayo ya kuweza kumkatakata kikatili mke wake na hatimaye kupoteza maisha yake. Na inasemekana wakati mtuhumiwa akitekeleza tukio hilo la kumkatakata mke wake na mke wake akawa anapiga kelele, alitokea kijana ambaye ni mtoto wao, kijana wa kiume mwenye umri wa miaka 14, na kwenda kusaidia ili kuzuia baba yake asifanye tukio hilo, na ndipo baba yake akawa amemgeukia kutaka kumdhuru kijana huyo, na ndipo kijana huyo akakimbia na kuanza kupiga makelele, na hatimaye wanakijiji wakaweza kujitokeza na kufanikiwa kumdhibiti huyo mtuhumiwa, na baadaye taarifa kufikishwa kwetu jeshi la polisi, na tukaweza kufuatilia na hatimaye kumkamata mtuhumiwa. Kwa hiyo mtuhumiwa baada ya kukamatwa na mahojiano ya awali aliweza kukiri kweli kufanya tukio hilo, na alimkatakata kwa kutumia panga ambalo panga alilolitumia katika mauaji hayo ni hili hapa, na hata mkilitazama bado lina damu. Kwa hiyo hili ndio panga ambalo alitumia kumkatakata huyo mke wake, na sehemu aliyomkata ni maeneo ya shingoni, amemkata takribani kama mara 4, jambo ambalo linaonyesha kwamba mtuhumiwa huyu alikuwa amedhamiria kufanya hayo mauaji ya kikatili.
Yuboxtv.